Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Kila ifikapo tarehe 13 ya mwezi wa tatu, Harmonize amekuwa akiazimisha sikukuu yake, yani inamaanisha siku yake na mwezi wa kuzaliwa, yani birthday yake, na kikawaida huwa anaazimisha kwa namna tofauti kabisa, na this time around, yani mwaka 2024 ameweza kuazimisha kwa utofauti, na naweza nikasema hivyo pia kwa namna ambavyo yeye ameweza kuiweka hapo. So miongoni mwa vitu ambavyo amewahi kuahidi mara kwa mara kuhusiana na kila ambacho anakifanya ni kwamba akifikisha miaka 30 basi ataweza kutulia na mahusiano yake, kwa maana ya kutafuta ndoa na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ameshawahi kuwa kwenye listi ya mahusiano na warembo au watu maarufu kwenye tasnia ya Bongo Movie, Mavedi Vixen, lakini pia ameshaingia kwenye kumbukumbu hizo. Kwa wale ambao wanafuatilia mziki wake, it means wanaelewa vizuri hiki ambacho tunakizungumzia. Na kupitia akaunti yake ya Instagram, wakati anaazimisha miaka yake 30 ambayo ameweza kutimiza, ameweza kuahidi kwamba atatulia sasa kwenye ndoa, na hii ameweza kuwa ikiwa ni baada ya pia ya kuachana na mpenzi wake ambaye ni pia ni star Bongo Movie almaarufu kwa jina la Kajala Masanja. So Harmonize ameandika kwenye page yake ya Instagram, "My last post before I turn to 30 years of my life, I just want to thank everyone for supporting my music. John 8 years in the game and still number one. Usitegemee kuniona nikifanya the same. Nimechagua kuyakataa mabaya na kuyaendeleza mema. Naamini sikuzaliwa kuja kushindana wala kugombana. Mapenzi ya watu wote yamefanya tuwe number one record label Konde Gang kama YouTube na mitandao mingine yote inayoonesha. Wakati huu moyo wangu umejawa na furaha sana, najiona na namuona Konde Boy mpya mwenye miaka 30, agombani, ana kinyongo na yeyote anayemtanguliza Mungu. Nimeona baadhi ya watu wakisema amani itapunguza utamu wa game. Mawazo yangu yanapingana na hilo, maana chuki zimekaa miaka kibao na hatujafikia kufanya makubwa wanayofanya wenzetu wa Nigeria and South African. Ifike mahara tujaribishe upendo, tuone nguvu yake, na kama uamuzi huu haumpendezi Mungu, basi mawazo ya wachache hao yanaweza kuwa sawa, ila kama ni jambo la kumpendeza, kwa neema ya Ramadhani, you are going to see on Billboard Chart inshallah, amen." Akaweka na emoji fulani hivi ya kushukuru, afu mbele yake akaandika "Konde Boy call me number one." Mwisho siku akaweka beji fulani hivi kama ushindi, afu pia akatagi page record label yake ya Konde Gang, lakini pia akamention na Hibla TZ pale akaweka bendera ya Tanzania. Umeona bana, emoji ya bendera ya Tanzania. Alafu mbele yake akaandika tena "To the world, new music tomorrow is my birthday", akiwa anamaanisha kwamba siku yake imeweza kufika. Miongoni mwa mijadala ambayo ameweza kuzungumzia ni kwamba game yake pamoja na Diamond Platnumz itaenda kushuka, yani kwa maana walivyoweza kupatana. Na ifahamike kwamba hivi majuzi waliweza kualika katika futari ya pamoja jijini Dar es Salaam na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa namzungumzia Dr. Suluhu Samia Hassan, na ikaonekana kwamba Harmonize na Diamond wameweza kupeana mikono na yote ikiwa ni kumaliza tofauti zao. Na miongoni mwa watu ambao waliweza kuzungumza na kupinga umoja wao huo ni Chibaba na wengineo wengi, wakisema kwamba muunganiko wa hawa jamaa utaleta namna fulani hivi ya kufanya game ya Tanzania iweze kupoa. Kwa hivyo Harmonize yeye ameweza kuizungumzia kiupande wake na kusema kuwa haitoleta hasara kwa chochote kile, na akaendelea kusema kupitia Insta story yake na celebration kupitia neema ya mwezi mtukufu huu, Mungu atufutie madhambi yetu sote ndugu zangu. Akaweka emoji fulani hivi ya kushukuru, akaandika mbele yake kwamba mfungo mwema. Hii imeashiria kwamba si kawaida Harmonize asisherekee siku yake ya kuzaliwa, na imekuwa kwa msimu huu au kwa mwaka huu, na hii naweza kuidedicate kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ama mfungo mtukufu. Umeona bana, na kitu kikubwa ambacho wengi wamekifahamu mara baada ya kuona anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ni kile ambacho kimeweza kupostiwa na Alikiba kwenye Insta story yake, alafu kisha Harmonize akaireposti na kwake pia kwenye Insta story yake. Umeona bana, Alikiba aliweza kushare documentary ambayo imeandikwa na kituo chake cha radio, nikimaanisha Clown FM, ambayo ni media how radio na television ya Alikiba, na akizungumzia Clown FM, ambapo hiyo documentary ama makala ambapo imeweza kumzungumzia Harmonize na ameweza kuipatia jina la Rewind, na of course akaweza kushare video na kumtagi Hawa, akamention Harmonize na akaandika a birthday jeshi, alafu Harmonize akaweza kurepost tena hiyo video na akaandika King na akaweka emoji Ya King pale akaweza kushukuru na mchongo mzima ukaweza kukaa hivyo. So imeonekana amani imeendelea kutawala baina ya hizi pande mbili ambazo zilikuwa zinaonekana zina changamoto ya kutoelewana hapo mwanzo au hapo awali. Una comment gani au una mtazamo gani juu ya ile hapo? Unaweza ukashare comment yako kwa hapo chini kwenye upande wa comment hapo chini, yani comment section, yani hapo kwenye comment section, na mimi pia msanuaji au Mr. Updater nikaweza kupita nayo. Umeona bana? Kumbuka kusubscribe, yani kama bado hujajiunga kuwa familia moja na sisi, inatakiwa usubscribe, yani hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini mekundu kabisa, lakini pia itatokea alama ya kengele baada ya kusubscribe. Hakikisha pia unaigusa hiyo alama ya kengele ili iwe inakukumbusha au iwe inakuletea taarifa kila video ambazo tunakuwa tunazipost, video ambazo zinakuwa kwenye trending, zinazo trend, lakini pia ambazo zinapiga headlines nyingi na za kutosha hapa Mega TV Online ndo mara pake. Lakini pia ukitufollow kwenye page zetu za Instagram, lakini pia Instagram, lakini vile vile Facebook na TikTok pia Mega TV Online unakuwa umetisha kinoma noma. Naomba nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki na akufungulie kwenye mipango yako, au vipi? Chao, mimi sana au mwanangu.